And brethren,
Rafiki zangu na ndugu zangu,
this is something very important,
hili ni jambo ambalo ni la muhimu sana
but it is something very serious.
na ni jambo ambalo la umakini sana.
I do not know whether it is you
Sijui kama ni wewe au mchungaji wako,
or maybe your pastor, but as far as I am concerned,
lakini kwa upande wangu mimi
I do not think I have come to that level
sidhani kama nimefikia kiwango fulani
where I wish I could give up my own eternal salvation
ya kwamba nafikiria yani ifike mahali ambapo hata wokovu wangu upotee
for the sake of someone else.
ili mtu mwingine apokee uzima.
Friends,
Rafiki zangu,
how many wazazi here
kuna wazazi wangapi hapa
you would rather perish
unaona ni bora wewe uharibikiwe upotee
and your children get saved,
na watoto, ili watoto wako waokolewe,
or your husband gets saved,
au mume wako aokoke,
or your neighbor gets saved, or your relatives know Jesus?
au jirani yako aokoke, au ndugu zako wamjue Yesu?
How many can boldly say like Paul,
Wangapi wanaweza wakasema kwa ujasiri kama Paulo,
I wish me, I get cast
natamani mimi ningelaaniwa na kuharimishwa, niondolewe katika Kristo ili ndugu zangu wamjue Yesu.
from Christ for the sake of my relative. Listen, friends.
Nisikilize marafiki,
For you to have a burden for the people who are lost,
wewe kuwa na mzigo kwa ajili ya watu waliopotea,
you must be assured of your own personal salvation.
lazima kwanza uwe na uhakika wa wokovu wako wewe mwenyewe.
John said, the word which we have touched,
Yohana anasema neno lile ambalo tulilishika, tuliligusa, neno lile ambalo tuliliona, yule ambaye tulimwamini,
the one whom we saw, the one whom we believed, is the one we are declaring to you.
huyo ndiye ambaye tunamtangaza kwenu.
He is the word of life.
Hiyo ni neno la uzima, na kila anayemwamini ataokoka.
And whoever believes in him shall not perish. Cha pili, to be a good soul winner.
Jambo la pili, ili uwe mtu mzuri ambaye unaleta watu kwa Yesu.
Number one, we said, be assured of your own salvation.
Na jambo la kwanza tulisema uwe na uhakika wa wokovu wako.
Cha pili,
Jambo la pili,
live a consistent Christian life.
ishi maisha matakatifu ya Kikristo ambayo sio ya chini juu chini juu.
Be eternity conscious.
Kuwa ni mtu ambaye dhamiri yako, nafsi yako imekusudia umilele.
Hallelujah.
Haleluya!
Let us live with a consciousness of going to heaven.
Hebu tuishi na dhamiri ya kwenda mbinguni.
Oh, let me remind them.
Ngoja niwakumbushe.
Do you know that day can come anytime?
Unajua kwamba Yesu anaweza kaja saa yoyote? Wangapi wanajua hiyo?
Oh, hallelujah. Your time may not be my time.
Muda wako unaweza ukawa sio muda wangu,
But let us get ready.
lakini uwe tayari.
Number three,
Jambo la tatu,
as we finish, we must be empowered by the Holy Spirit.
ninapomalizia, lazima tutiwe nguvu na Roho Mtakatifu.
It is the Holy Spirit
Roho Mtakatifu
who enables us
ni Roho Mtakatifu anayetuwezesha
to win them to Jesus.
ili kuwaleta watu wengine kwa Yesu.
Do not go in your own power.
Usiende kwa nguvu zako mwenyewe.
We have taught you 5 points how you can minister to these people.
Nimewafundisha pointi 5 ya namna ya kuwahudumia hawa watu kwa dakika 5.
Kwa dakika tano. But let it not be to fulfill a program.
Lakini isiwe tu kutimiza utaratibu tulioweka.
Do not do it because you were taught.
Usiende tu ukafanya hivyo kwa sababu ulifundishwa.
Do it under the empowerment of the Holy Spirit.
Nenda kayafanye hayo chini ya nguvu za Roho Mtakatifu.
The Bible says he's the one who convicts the world of sin, righteousness, and judgment.
Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye anayeshuhudia ulimwengu kwa habari ya haki, hukumu na dhambi.
He is the one who exposes people's nakedness to themselves.
Ni yeye ndiye ambaye anafunua watu wajione jinsi walivyo,
And the prodigals feel they want to come back home.
na wale ambao ni wamepotea watajisikia kurudi nyumbani kwao.
Friends,
Rafiki zangu,
beloved friends,
rafiki zangu wapenzi,
if we know the price of the blood that saved us,
tukijua gharama ya damu ambayo imetuokoa,
let us do everything possible
hebu tufanye kila kinachowezekana kuwaleta wengine kwa Yesu.
to bring them to Jesus. When you look at the cross,
Ukiangalia msalaba,
There are two things you will see.
Kuna vitu viwili utaviona msalabani.
One, you are very familiar with it.
Kimoja unakifahamu vizuri,
You see the love of God,
utauona upendo wa Mungu,
that he could love us so much
ya kwamba ametupenda sana
and he gave his son to die on the cross for us.
mpaka akamtoa mwanaye afe msalabani kwa ajili yetu.
But there is the second thing that many times we do not see
Jambo la pili ambalo mara nyingi hatulioni ni hili.
is this: how bad man's sin is before God.
Mara nyingi hatuoni ule ubaya wa dhambi za mtu mbele za Mungu.
That it could take God to destroy his own son,
Yaani ubaya ule wa dhambi ambao ulisababisha Mungu akaamua kumharibu, kumuua mwanaye wa pekee,
naked on a cross in broad daylight,
kumtoa mwanaye awe uchi msalabani,
so that a sinner can be forgiven.
ili kwamba mwenye dhambi asamehewe.
Now, friends, if they are not forgiven,
Kwa hiyo marafiki zangu, wasiposamehewa hawa watu, Biblia inasema
the Bible says it is appointed for man to die once,
imetolewa kwa mtu kufa mara moja,
and after that, the judgment.
na mtu akisha kufa ni hukumu.
Stand up on your feet.
Hebu naomba usimame kwa miguu yako.